Wokovu, kwa sababu tunajua sisi ni wanadamu. Kwa hiyo maisha yetu ya kuishi hapa duniani sio permanent, lazima kufa, yaani hicho hakikwepeki, ila kila mtu tuna utofauti. Mwingine ataondoka asubuhi, mwingine ataondoka mchana, mwingine ataondoka jioni, mwingine ataondoka usiku. Ndio maana wewe unavyotembea, kuna mwingine kule njiani gari imeshampitia, kwa hivyo hivyo mauti imemkuta, mwingine huko hospitalini. Hivyo hivyo watu wanakufa, watu wanafanyaje? Usijione wewe una uzima hadi ukasema mimi siwezi kumpokea Yesu. Nimekwambia hivi, wewe unavyojiona mzima, mwenzio huo huo uzima ambao unautia kiburi anautafuta. Naomba mnisomee watumishi wa Mungu katika kitabu cha Ayubu 14 na mstari wa kwanza.
Ayubu 14 mstari wa kwanza, neno linasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu.
Amina. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, nazo zimejaa tabu. Ndio maana leo hii kila mtu anapoamka lazima aende labda atafute fedha ili familia ile. Pasipo hivyo familia maana yake italala njaa, na akilala njaa maana yake watakufa. Huwezi ukaishi bila kula cha kimwili. Sasa tumekuletea chakula cha kiroho ambaye ni chake Yesu Kristo. Lazima kila mtu umpokee huyu Yesu. Usipompokea Yesu kwa maisha yako, hakika mwanadamu maisha yako utakufa, utakufa vibaya mno, kwa sababu mwanadamu asiye na Yesu ni kama vile takataka. Kwa sababu wewe uthamani wako, uthamani wa mwanadamu yoyote lazima uwe ndani ya Kristo. Ndio maana Yesu anasema kwamba ukitaka kunifuata mimi, jikane wewe, jitwike msalaba wako mwenyewe. Wengine anasema kwamba mama ananizuia, baba ananizuia, mimi nikiokoka mume wangu nitamkosa, mimi nikiokoka mume wangu nitamkosa, mimi nikiokoka wazazi nitawakosa, mimi nikiokoka familia yangu itanitenga. Achi kutenge, lakini maisha yako unayasalimisha. Maana yule mtu anayepambana kwa nafsi zake ili iwe hai, hakika huyo mtu ameipoteza. Na yule mtu ambaye anapambana, ambaye yupo radhi nafsi yake ife kwa ajili ya Kristo, huyo mtu ameiokoa nafsi yake. Nimekuletea hii neno wakati una majira haya. Mtu azingiziwa, badilisha maisha yako, badilisha maisha yako unavyoishi. Unaachana na maisha ya sasa. Utafanya uzinzi hadi lini? Utatoka kwenye ndoa yako hadi lini? Utaenda kwa wachawi hadi lini? Nikwambia hata wachawi unaowapata kila siku. Wengine wanasema nimeenda kwa mtaalamu. Leo unaenda kwa mtaalamu fulani anakuambia dawa ya kutuliza familia yako mzee, nenda ukalete kuku mweupe. Ukimpelekea jamaa anakula, anakuambia huyu hajafanikiwa, nenda ukalete kuku mweusi. Ukileta anakula, anakuambia bado sana, haijafika. Nenda ukalete ng'ombe labda mweupe, anapiga anakuambia imeshindikana. Ili akupe moyo, akikupa labda mchanga na kusagia makaa ya mawe, unasema kwamba umepata, kumbe amekuuza kabisa. Unashangaa mali zako zote zinaenda kwa mganga. Wewe angalia kweli hivi jamani, watu amu hata nyie kweli kujiuliza mna. Unaenda kwa mganga kutafuta mali, mwenyewe hana mali, hadi ni masikini. Masikini wewe ukamwombe mali, hicho hakiwezekani. Wengine wanasema kwamba ndoa yangu itapata amani. Nikwambia hata yeye nenda ukaangalie ndoa yake kama ina amani. Kila siku anabadilisha. Wengine ndoa zimekuwa za moto kila siku. Yaani anakwambia mimi sijisikii kabisa kwa na huyo mwanaume, sijisikii kabisa huyo mwanamke. Kwani wakati mara ya kwanza ilikuwaje? Kwa nini kusema wakati mnakutana kwamba sijisikii kabisa wewe mama, sijisikii kabisa wewe baba, lakini baadaye mlipoendelea ndio naona kwamba sikusikii kabisa wewe mwanamke, au sikujisikii kabisa kuwa na wewe baba. Hiyo ni kwa sababu umempa nafasi shetani, hujampa nafasi Yesu kufanyika kwa maisha yako. Ukimpa nafasi Yesu, ndoa yako inakuwa na amani.
Yesu kale kabinti nitakakosa, au mimi nikimpokea Yesu kale ka baba nitakakosa kweli? Wewe acha, ni bora ukamkosa yule binti, ni bora ukamkosa yule kijana, ni bora ukamkosa yule mama, ni bora ukamkosa yule mtoto, lakini ukampata Yesu, kwa sababu Yesu atawarejesha wote. Yaani Yesu ni kama sumaku. Yesu akishakaa ndani yako, wale waliokuwa na kukataa lazima wakufuate, kwa sababu si ndio kama nuru. Ashumu wakati wa usiku unavyowasha taa, unaona wadudu wanaifuata ile taa. Ni vile vile wewe utakavyofanyika, kwa sababu Yesu Kristo ni nuru, na wewe utakuwa ni nuru, utang'aa. Hata wale waliokuwa wamekuchukia watakufuata kwa sababu umempokea Yesu. Lakini ukimkataa Yesu, hata yule uko unadhania kwamba atakusaidia, hakika hatakusaidia, utakufa mwenyewe. Ndio maana unaona watu kwa sasa wanakuwa kama, kwa mfano unaumwa, wanakuacha kwanza. Ukishakufa ndio wanajua sana kujichanga. Ukishakufa ndio wanajua kwamba ndio wanaamka, kwa sababu wamefungwa. Lakini wangekuwa wamempa Yesu nafasi, wangekusaidia mapema, kwa sababu angeongoza kutenda mema kwako. Lakini sasa anakuacha, unakufa. Unakufa michango, kila mtu anasema mimi natoa ngapi ngapi. Kwa nini ukusema mwanzoni alipokuwa akiwa hospitalini ninatoa kiasi fulani ili atibiwe, lakini sasa hivi ndio umejua sana kutoa? Ni kwa sababu vile hamjampokea Yesu. Ndani ya Yesu Kristo kuna siri. Ndio maana tumekuletea hii siri. Umpe Yesu maisha yako. Wengine analia kwa biashara, eti naogopa biashara yangu kuiroga, watu watairoga. Atairoga nani? Ukishampa Yesu maisha, biashara yako hakuna mtu atakayechezea. Kama watabalia wateja, wateja watakuja wenyewe. Wewe ndio ni nuru. Maana yake asumu kama wewe usiku ukimulika tochi yako, si unaona unakoelekea? Au ukimulika tochi uone unakoelekea. Kama tochi ukimulika wakati wa usiku unapata kuona unapoelekea. Ndivyo maisha utakayoishi ndani ya Kristo. Maana yake ukiishi nje na Kristo utakuwa katika maisha ya giza, na maisha ya giza huwezi ukajua kwamba hapa kuna shimo au hapa kuna nini. Basi kama kuna shimo, unaishi katika maisha ya giza, ni rahisi sana kutumbukiza. Utatumbukia na maisha yako, au ulikuwa na ndoto zako zitaishia hapo. Lakini ukiwa katika maisha ya nuru, kwa sababu utaona pale kuna shimo, utachenga hapo, utaona kuna kinini, utatoka. Ni vile upo ndani ya Kristo. Yesu Kristo ndiye anayeangaza katika maisha yako, anakupa uelekeo uende wapi, anakupa ufanye kipi, atakuwezesha upate watoto wazuri, atakuwezesha hata kulea watoto wako. Ndio maana sasa hivi anasema mtoto huyu amekataa kabisa, yani anisikilizi. Sio kusikilizi, mtoto namzaa, umeenda kumzalia kwa shetani kweli. Eti anakwambia wanawapiga vita, hata wachawi. Mungu awasaidie, maana ametesa familia nyingi. Anasema mimi kama siku moja wanaenda huko hapa. Wewe tangu lini shetani akusaidia au mganga huyo? Yeye mwenyewe hajasomea, hajaenda kusoma udaktari, akupe mtoto uongo. Na ndio maana nawafungua macho. Aidha shetani hadi hata mwenyewe hajui kwamba mtoto anapatikana, yaani sio wanafanyaje, hajawahi kusomea. Watu nakuta ana akili kabisa, anatoa mali hapa pa. Usitunge tumia hiyo mali labda familia yako ikawa. Unachukua kuku unampelekea wewe mganga, unachukua si mali zako unapeleka mganga. Na wale sasa jamaa wanakushukuru kwa sababu sio akili, wewe umefungwa. Unachukua leo mpera, anakwambia mpera utakusaidia, anakwambia haujafanikiwa, haujafanikiwa, anakuchukulia embe, nenda ukafanye ile embe, haujafanikiwa. Kwa hiyo sasa anafika pale anakupigia mabiti mengi sana ili uogope kwamba kumbe hapa naweza kupata msaada. Nakwambia msaada wa kweli ni Yesu Kristo pekee.
Amen.
Anayejiita mchawi sasa hivi au anayejiita mganga sasa hivi, sauti anapoisikia nakwambia yeye mwenyewe popote alipo anatubu, anasema sasa hivi namfuata Kristo pekee. Kama uamini, rudi kule sasa, rudi kwa yule ambaye unamfuata, unasema mtaalamu, atakwambia mimi sio mtaalamu, mtaalamu ni Yesu Kristo. Ndio maana tumekuletea hii habari mapema kabisa ili ujiandae kama kijana, siku zako za kuishi si nyingi. Wewe unavyojiona kwamba leo una fedha, wapo watu wangapi wakina wapo mabilionea matrilionea Kufikia atakuwa ni magumu sana. Wokovu kwa kume kufikia popote ulipo, amua mwenyewe ndani ya moyo wako, usiigize katika wokovu. Nimekwambia usiigize habari ya wokovu, habari ya kumgeukia Yesu sio maigizo. Ukimwigizia Yesu utakufa. Nikwambie kabisa, hadi ukimwigizia Yesu habari ya wokovu, ukifanya maigizo unakufa wazi wazi kabisa, kwa sababu upande wa giza haukuchukulii na hadi hivyo hivyo, na shetani hapo anajiandaa, lakini shetani hana nguvu. Wengi wanakuta wanawafanyia vitu vya ajabu katika familia kwa sababu wanadanganya. Mfanyie hivi mume wako atafanyaje? Atatoka, atakupenda. Mfanyie hivi. Wanawalisha vitu vya ajabu kwenye vyakula. Wengine wanakula hadi macho ya mbwa, wanafurahi, alafu anasema kwamba tunampenda Mungu, unampenda Mungu, unaishi maisha ya changamoto. Hakuna hicho. Tumewaletea Yesu Kristo. Ukishampokea Yesu utaishi kwenye ndoa yako na amani, utafanya biashara kwa amani, hakuna atakayeweza kukunyonyesha. Wateja watakuja tu, kila kitu kitaenda sawa ukimpa Yesu kila kitu, kwa sababu Yesu ndio vyote katika vyote. Ukishampokea Yesu umekuwa na afya. Ukishampokea Yesu utakuwa na afya. Ukishakuwa na afya, kila kitu kitafanyika. Mtu aliye mgonjwa hata kama ukampa milioni 100 hawezi akazipokea, kwa sababu anataka uzima. Ndio maana sasa wewe tunajua, ndio maana Kristo ametuelekeza mahali hapa, watu wazingiziwa, tumewaletea hii habari njema, habari ya wokovu. Pokeeni Yesu katika maisha yenu, badilisheni njia zenu, acheni zinaa. Utazini hadi lini? Utatoka kwenye ndoa yako hadi lini? Kila siku mtu amekuamini, amekuoa au umeolewa, ukakaa kwenye mji wa mtu, kwa nini unakuwa na tamaa za kutoka ndani nje ya nchi, nje ya mji wako? Kwa nini unakuwa na tamaa? Acha vitu vya giza, acha vitu vya ajabu. Mtoto wako akikuona atafanyaje? Kwanza atasema mzazi gani huyu? Unatoka nje ya ndoa. Wengine wazazi wamepitiliza kwa sababu watoto wanawapiga mabito, wanawadanganya, eti lala na mtoto wako. Kwani ulale na mtoto wako? Huo si ndio ujinga kabisa. Nawaambia mgeukieni Yesu, acheni mambo ya kidunia, acheni zinaa. Utalala na watoto wako hadi lini? Utaenda utafanya uchawi hadi lini? Na mwisho wa uchawi utafanya nini? Utajiuza hadi lini? Utafanya zinaa hadi lini? Jiulize kokote uliko unakoisikia hii sauti, jiulize, utafanya uzinzi hadi lini? We kijana ambao hujaoa, una kila binti unayeona sketi unaipitia, ukimwona huyu unampitia, unaona maisha kama umewaweza. Na wewe binti ukiona ka kijana kamepita unapita nako, utazini hadi lini? Mgeukie Yesu, acha maisha ya kuigiza. Tunaposema wokovu ni kuacha mambo ya giza, maana mnakuwa watu wanasema mimi nimeokoka, lakini vitu vya uzinzi vya achana na uzinzi. Utazini hadi lini? Utatembea na hao vijana hadi lini? Matokeo yake wanakujaza upepo, alafu anakuacha, anakwambia wewe si ndio ulikubali. Unakufa na mtoto, anaona kama wazazi wako, wewe ni mtoto alafu unaongezea mtoto. Hao ni maisha ya ajabu sana. Yaani kama mimi nakwambia ondoka kwenye mji wako, kwa sababu ulipenda mwenyewe, unatakiwa muondoe kabisa, kwa sababu hatuwezi kupata vijana wa sasa hivi bila kupata wazazi wa sasa. Narudia tena, wewe mama utatoka kwenye mji wako hadi lini? Wewe baba utatoka kwenye ndoa yako hadi lini? Utamwongopea mke wako hadi lini? Utamwongopea mume wako hadi lini? Utalala na watoto wako hadi lini? Utalala na wazazi wako hadi lini? Utachanjwa chale hadi lini? Wengine wamekuwa kama kuku jamani, kwa vile mkubali anakuchinja kama kuku anakuchinja kabisa. Hapo anachokuchinja na kuwekea makaa ya mawe. Ukipata ukigongwa ajali unasema amenigonga, natakiwa kunilipa. Basi mbona mganga amekuchanja amekukatakata mawembe, hujasema nilipe? Na umempa hela. Alafu mnasema kwamba akienda mganga kinarudi, amwambia sasa kama nishapeleka. Wewe walisema kwamba Lazima kirudi kwa Mkristo, lazima kirudi. Na nikasema ukiendacho kwa mganga hakirudi, kinarudi kwa Mkristo kwa jina la Yesu. Haleluya, watu wazingiziwa. Mpokee Yesu sasa, badilisha maisha yako. Huku utakufa tu, hata kama uwe na pikipiki, hata kama hauna pikipiki, unatembea kwa miguu, uwe una nguo hauna nguo, utakufa tu usipompa Yesu Kristo maisha. Watasema kwamba mbona wagusa walionacho tu. Hata kama hauna kitu chochote, kama hujampa Yesu maisha, utakufa kifo cha ajabu sana. Kama hujampa Yesu maisha, haijalishi una mali, haijalishi hauna mali, utakufa kifo kibaya sana. Kama hujampa Yesu maisha, umekomaa, ukipata hela unaenda kufanya uzinzi. Kijana, baada ya kuwekeza leo umepata 10,000, mnakaona kabinti pale, mnaenda kwenye geti. Hiyo hela si mngekusanya baadaye ungepata kipato kikakusaidia baadaye. Umekaona pale kasiketi kanapepea pepea, kwa unapita nako. We. Nimekwambia huu ni wakati wa Kristo. Mambo ya giza, giza lazima liondoke. Giza lazima liondoke kwa watu wa Zingiziwa. Lazima ufunguke akili, lazima ujue. Ndio maana kuna vijana wengine wanafikia wakati wa kuwa hawana chochote, ni kwa sababu ukipiga hesabu walizotumia fedha zao kuwapa mabinti, kwa watu wafanye vitu vyote mamilioni, lakini anakuja kukosa hata hela ya kwenda kulipa ya kupeleka upeni, anakuambia basi, anaomba watu nisaidieni. Ukihesabu zile hela ambazo uliwapa yule binti, si wa wapi wa wapi, hizo zilikuwa zinatosha kabisa, na inakupa unajenga na kanyumba, mnaishi vizuri. Wewe nimekwambia geuza, geuza, geuza fahamu na kufungua akili kijana, na kufungua akili we mama, na kufungua akili we baba. Mpe Yesu maisha, mpe Yesu maisha. Nikisema kwa Yesu kuna kila kitu, ndio hivyo.
Kwa Yesu tunalipa.
Ona isikia sauti, geuza njia zako. Utazini hadi lini? Utazini hadi lini? Wengine wanasema utatoa kafara watoto wako kwa ajili mtoto, hata uone hata umuonee huruma. Umemtafuta kwa miaka mingapi? Mama amebeba miezi 9, ametembea naye hivi, alafu kanakuja tu kajamaa eti upate gari. Sasa gari itakupeleka wapi na unatoa roho ya mtu? Yaani mtoto wako unamfanya mtupe ndani. Mtoto wako umemzaa, huoni hata huruma kweli? Kwa sababu ya mali, kwa sababu ya mali mtoto unamtoa kafara. Kwa sababu ya mali mzazi unamtoa kafara. Kwa sababu ya mali kijana unamtoa kafara wazazi wako au ndugu zako kweli? Kweli. Hey, jamani, hebu tokeni kwenye giza. Yesu Kristo amewafungulia. Tokeni kwenye giza, mpokeeni Yesu. Mpeni Yesu maisha yenu ili afungue. Mpeni Yesu maisha yenu ili aonyeshe sehemu maisha sahihi ni yapi. Huwezi kijana unamtoa mamako kafara. Huwezi kani wewe kijana, wewe binti unajiuza kwa kijana, unajirahisisha rahisisha tu. Wewe hadi soda imekuzidi bei kweli. Soda ukienda pale kwa muuzaji ukifungua tayari lazima uilipie. Lakini leo ya binti tayari 500 tayari kuzidi kweli. Nenda ukaifungue pale kwa muuza duka, soda tu ya 500 lazima uilipie, lazima uilipie. Binti wa leo wanazidiwa thamani hadi soda. Juisi kweli kuzidi thamani. Wewe binti, wewe kijana, juisi kuzidi thamani. Ah, imekuwaje? Imekuwaje juisi kuzidi thamani? Ah, wewe ni mtu wa maana sana. Toka kwenye hilo giza, mpe Yesu maisha. Mpe Yesu maisha. Mpe Yesu maisha. Wengine wapo wanasafiri. Nimewaambia, mpeni Yesu maisha. Usipompa Yesu maisha, hakuna atakaye kuokoa.
Anakataa kabisa. Hivi mama kweli akananilinda? Kwanza wewe ndio unailinda, kwa sababu si ndio unailinda isiondoke. Mungu, yaani Mungu cha kwanza lazima akulinde, lakini wewe ndio unailinda ile hirizi isiondoke. Wengine analinda si cheni amejifunga kiunoni ili isipotee, wengine wamejiwekea mguuni ili isipotee. Sasa Mungu gani unamlinda? Huo Mungu akipumbavu, achana naye. Mpokee Yesu Kristo, mpe maisha yako kwa akili zako zote, kwa moyo wako wote, mtumikie Yesu. Acheni watu wengine ni waani, mmepata elimu lakini bado unafungiwa kamba. Hivi kweli hirizi nani anayemlinda? Basi jiulize, hata wewe muulize rafiki yako, hivi kweli jamaa ukifungiwa ile hirizi nani anailinda? Ivue sasa kama itakufuata, iweke hapa kama itakufuata ile hirizi. Haikufuate, lazima wewe utaifuata. Mungu gani unamfuata? Mungu unaweza kumpiga teke? Acha hizo. Mungu wewe mtu azingiziwa, funguka akili. Mpe Yesu maisha. Acha ustaa. Mpe Yesu maisha. Waliokuwa mastaa wamekufa. Waliokuwa mastaa wamekufa. Wapo tayari wameshatangulia mbele za haki. Waliokuwa vinara wamekufa. Waliokuwa na fedha wamekufa. Waliokuwa na familia nzuri wamekufa. Waliokuwa na watoto wazuri wamekufa. Wameacha kila kitu. Wanashangaa imekuwaje? Imekuwa hivyo. Yaani ndio imekuwa hivyo. Nisiongee sana nikawapotezea muda wenu. Wewe uliyesikia hii sauti, uliyesikia maneno ya Kristo, ukayapokea, ukayaamini kwa moyo wako wote, ukasema mimi nataka nibadilike. Usiogope mtu. Usiogope mtu. Usiogope mtu. Mimi wakati naanza kwanza nimempokea Kristo, wakasema, wananiambia pale wazazi, ukienda kanisani ukuti chakula. Nikasema sikuti chakula, sawa. Naenda kanisani nisipokuta, mara siku ya kwanza lazima iwepo biti, wanakupiga kwanza biti, wanakupiga biti. Ukionyesha msimamo kweli unampokea Yesu, tayari wanakuacha, alafu ndio wanakufuata. Ehe, imekuwaje? Kwa sababu ndio wanakuomba msaada, lakini watu wanapigwa biti pa shetani anawatishia. Hakuna kitu chochote ili kiwe cha thamani lazima kipitiwe, lazima kifanyie majaribio. Wewe mtu wa Zingiziwa uliyesikia hii habari kwa moyo wako wote, sipembelezi mtu, kwa moyo wako wote, kwa sababu kufa utakufa mwenyewe. Usipompokea Yesu, angalia utakufa kifo gani, kwa sababu kila mtu lazima afe. Hakuna mtu atakayesema ataishi milele. Kufa lazima ufe. Mimi sibembelezi mtu. Kama kwa moyo wako umedhamiria kumgeukia Yesu kwa moyo wako wote na kumfuata, sogea hapa tukuongoze sala ya toba. Yesu Kristo afanyike kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Popote unapoisikia hii sauti, haijalishi upo ndani, haijalishi upo wapi, hii sauti inasikika. Ni sauti ya mtoto wa mvunja milima, inasikika popote. Wewe unayesikia hii sauti popote